Al Layla TV, elimu ya uhakika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, sala na salamu zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiendelea darasa letu, kwa nini hatupati uchamungu? Tukasema ili tupate uchamungu, katika maneno ya Imamu al-Hasan al-Basri, inabidi tuyatafute mambo mane haya. Leo tuongelee jambo la tatu. Jambo la kwanza, mashallah, tulisema al-khawf min al-jalil, ni kuwa na hofu na Allah tabaraka wa taala. Jambo la pili, wal amalu bitanzil, ni kuyapokea yale ambayo ameteremsha Allah tabaraka wa taala, kitabullah, kufuata maamrisho ya Allah na kuacha makatazo ya Allah. Na siku yetu ya leo mashallah, tunaongelea jambo la tatu la kupata uchamungu. Jambo la tatu, waridha bil qalil, ni kuwa na roho ya kutosheka. Leo kama watu hawaupati uchamungu, tumekosa roho ya kutosheka. Halali na haramu vyote unakusanya ili mradi uishi vizuri, ule vizuri, uvae vizuri. Kwa nini mja wa Allah tumekosa roho ya kutosheka? Kukosa roho ya kutosheka ni hasara. Kama leo mambo mengi yanatuharibikia, ima yanaharibika kwa kuwa tumekosa roho za kutosheka. Leo si ajabu mtu anatumika mserikali kwa mwezi anapokea mfano 300,000, 500,000 kupanda, ila akaikosa kazi kwa sababu ya kasenke ka esansi, kasenke ka esansi tu akakamatwa, kaiba, kazi ikaisha. Tunasema huyu anapoteza malaki sababu ya kitu kidogo. Nini? Kukosa roho ya kutosheka. Hala kuli hali, waangalie mabinti wengi walivyoharibika kwa kuwa hawana roho ya kutosheka. Leo si ajabu binti akimwona binti mwenzie ana simu ya iPhone macho matatu, na ye anajifunza nitaipata vipi. Wenda huyu babake ana uwezo, we huna uwezo, ila inampelekea ajifunze ataipata vipi, inampelekea kwenda kumuasi Allah tabaraka wa taala mpaka na yeye apate nini? Apate iPhone. Inafikia hata wengine kupata mimba za nje ya ndoa, sababu nini? Kukosa roho za kutosheka. Wengine kupata maradhi, kutembea na wanamume ambao si azi yao. Mtu atembea na mwanamume ambaye sawa sawa na baba yake, ili mradi tu ampe nini? Ampe pesa akanunua iPhone. Ni kukosa roho ya kutosheka. Leo tazama, tumediriki Ramadhani, alhamdulillah. Mabinti wengi watakwenda kuvunja utu wao na thamani yao sababu ya joho ya 200,000. Anakwenda kuvua utu wake, anakwenda kumwasi Allah tabaraka wa taala, eti kisa kapewa joho ya 200,000. Hii yote ni kukosa roho ya kutosheka. Tosheka na hali yako. Wengine waja wa Allah watakwenda kula madeni ya bazerishe mateketeke. La kushangaza ni moja tu, amechukua teketeke ya watu na hana mpango wa kupata pesa. Watakapoanza kumdai utamsikia anaanza kujichekesha, Majuma utanifunga huyu mwaka, atakufunga kweli, atakufunga kweli. Tosheka na hali yako, rizika, kuwa na roho ya kurizika. Mwingine anakwenda kuwazima teketeke ya watu, bazee ya watu, alafu kwa mwenye nayo ajerejesha, anakaa nayo panya inaitoboa huku, inakula hapa, inakula hapa, inafikia muda masikini wa kumpatia mwenye bazee rishe, anakwenda kuitoa mkabati, anakuta bazee yote ina matundu matundu ya panya. Ya subhanallah, unakwenda kulipa kitu ambacho ungefanya subra, ungewekaweka ndondondo, ujaza ndo ukanunua ya kwako. Kumbe hala kuli hali, kuwa na roho ya kutosheka waja wa Allah ni katika ibadati, ni katika mambo yanamfanya mtu kuupata uchamungu. Ndiyo maana nakupa nasaha mbili, mambo mawili yabane kwa magego, yangine mawili yatupe mbali kabisa. Ni mambo gani hayo? La kwanza, alqanaatu, kutosheka. Kuwa na roho ya kutosheka ni utajiri. La pili, asabru, kuwa na subra. Kile ambacho hujapata fanya subra, muda wake haujafika, ila muda ukifika Allah atakupa.
Haya mawili yabane kwa magego na haya mawili yatupe mbali. Ni yapi hayo? Alhirsu, pupa. Pupa iliwafanya watu wengi wanafirisika. Uko zako Burundi, umemwona Juma katoka South Africa, katoka Dubai, gari yake nzuri mashallah, anakupitia pale, mziki mkubwa. Huyu alikuwa wapi? Dubai. Na unapata alhirs, unapata pupa, na mimi nataka kwenda wapi? Kwenda Dubai. Unapiga mnada biashara zako, duka zako, na unakwenda Dubai. Unafika huko vinakataa. Aliyakuwa hapa kwa siku labda ulikuwa unaingiza malaki mamilioni, sababu ya pupa inakupelekea umeipata hasara. Unafika huko maisha yamekataa, unarejea nyumbani huna chochote. Kwa nini? Ulitumia alhirsu, pupa, kwa kuwa fulani kenda kule na mimi naenda. Situmii hivyo. Sijasema kusafiri ni vibaya, nieleweke. Nimesema hivi, tusitumie alhirsu, pupa. Usifanye kitu juu fulani kakifanya. Ni mfano fulani kaoa mke wa pili, na mimi nitaoa mke wa pili. Hali yako haijakuruhusu, huenda hali ya kiafya, huenda hali ya kiuchumi. Kwa kuwa fulani kafanya, unatumia pupa na we unataka kufanya, utaipata hasara. Jambo la pili, atamaatu, tamaa. Tamaa iliwaponza watu wengi sana. Tamaa ilivunja ndoa nyingi sana. Unamkuta dada wa Kiislamu mme wake hana uwezo, uwezo wake ni mchache tu, ila anakula, anavaa mashallah, ila mme hana vile vingi, muda wake labda hujafika. Huyu mwanadada akimwona mwenzake kavaa teketeke, na yeye anataka teketeke, aliyakuwa mme wake hana uwezo wa kumvika teketeke, inampelekea sababu ya tamaa, anakwenda kuivunja ndoa yake. Anaanza kusema ujumba gani huyu wa vinono na shu. Mwisho na mwisho anakwenda kuivunja ndoa yake. La kushangaza ni limoja, unaivunja ndoa, unatoka tu, wale wale ambao walikuwa nakwambia ni ujumba gani huyo, ndo unakutana naolewa katika ile ndoa yako ambayo umetoka emo. Unaposema wa nini, mwenzako anasema nitampata lini? Acha tamaa, tulia katika ndoa yako. Maisha yanakuja kwa wakati ambao Allah tabaraka wa taala ameupangilia. Kumbe hala kuli hali, jambo la tatu la kupata uchamungu, alqanaatu waridha bilqalili, ni kuwa na roho ya kurizika. Kurizika ni katika njia ya kupata uchamungu mbele yake Allah tabaraka wa taala. Sintoweza kupanua sana kwa kuwa si bado wanafunzi, tunaongea machache mashallah, makubwa mashekhe zetu watayaongea. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Elimu ya uhakika.